Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku nyingine, ni wakati mwingine tena tumekutana. Tuendeleze bwana mastori tofauti tofauti ambayo yanapatikana mitandaoni huko.
Yep.
Ya sasa leo bwana tuko hapa na Mange Kimambi ndo ambaye ametufungulia jahazi letu ili. Tuko hapa na Mange Kimambi na ameweza kumzungumzia Wema Sepetu, Madam Wema Sepetu.
Madam. Sawa.
Na ameweza pia kugusia issue ya kuchangiwa ili apate gari jipya, kitu ambacho yeye binafsi pale awali aliweza kukataa sana na kusema kwamba bwana, hilo gari ambalo Wema Sepetu atakubali kuchangiwa watu watamsimanga nalo sana.
Sawa. Watakuwa wanamsema kwamba yes, gari letu tulikuchangia, tulifanyia hiki na hiki. Kwa maana yake sometime bora ukakataa. Lakini Wema yeye mwenyewe, sio kuna washabiki alienda kwenye page yake akamwambia kwamba si gari letu unabebea umbwa, si akamwambia niliwaambia mnichangie. Kwa hiyo Wema mwenyewe anakiri kabisa hakuomba pesa wala yeye waliohusika, alihusika alikuwa ni Johani yule. Lakini yeye mwenyewe Wema anasema kwamba mimi sijawaambia mnichangie. Na hatujaona kauli yake Wema anasema kwamba jamani nichangieni. Ila ni hata wale madirekta wao si Best hizo, si Maitini, Kadinda ambao ni watu wa karibu, hakuna aliyesema, lakini Johan ndo aliweza kusema kwamba tumchangie.
Wakaenda mbali zaidi wakasema atake astake lazima tumchangie.
Asitaki, kwa hiyo manake lazima tumchangie.
Sasa bwana Mange Kimambi ameweza kuposti hapa video ya Wema Sepetu akiwa kwenye Cook with Wema Sepetu, kwenye Cook with Wema Sepetu, alafu anakuja na kusema kwamba sasa Watanzania tuache unafiki jamani. Watanzania wenzangu tuacheni unafiki jamani. Mlikuwa mnasema mnataka kumchangia Wema Sepetu gari, alafu baadaye mje kumsimanga nalo. Sasa hii ndo njia sahihi ya kumsaidia ili aweze kufikia malengo yake bila kusimangwa.
Sawa?
Na hapa Wema Sepetu pia no, Mange Kimambi baada ya kuposti hii video, kuna posti nyingine hapa akaposti kwamba tayari ameshafanikisha malipo yake.
Sawa.
Sasa amelipia kwenye nini? Nadhani amelipia kwenye app ambayo Wema Sepetu anayo ya Cook with Wema Sepetu.
Sawa. Sawa.
Anasema now this is how you support her properly. Anasema yani robo tu ya followers wake wakilipia subscription ya app yake, hanunui gari tu bali ananunua na nyumba na hatokaa kusimangwa, maana hii ni kazi ya mikono yake.
Sawa. Kwa manake kabisa.
Yuko sahihi eh?
Kwa manake badala ya kusema mchangie, basi kile kitu ambacho kwa sababu alifikiria kwamba naweza kutumia njia gani nikapata pesa. Akasema kwamba ngoja nije na app ambayo hii app itaniingizia pesa.
Ishambulieni ila hapo.
Kwa hiyo app, kwa hiyo kama mnaweza kwa nyinyi ni mashabiki kweli, badala ya kumchangia pesa, basi muende kule kwenye app yake mkawa mnalipia mnaotakiwa kulipia. Sasa ni shilingi ngapi? Si ni 3000, si ni shilingi ngapi? Hivyo yani muweze kumsupport kwa namna ile na sio kumchangia ili muanze kumsema baadaye. Mange Kimambi huyo.
Wanasema yani kuhusu followers wake mkilipia app yake hata kwa mwezi mmoja tu Wema Sepetu anakuwa milionea, ila wengi wenu ni wanafiki tu. Mimi nimesha lipia subscription ya Wema app. Wewe bado unasubiri nini sasa? Fanya kuswipe uone malipo yangu yamepokelewa. Hata Bestizo akicheki huko kwa system atakuta dada wa taifa nimeshalipia Wema app. Nimekaa mkao wa kula nasubiria episode mpya. Kama kweli huyu ni last born wa taifa na ni Tanzanian sweetheart, kalipieni app yake muoneshe kweli mnampenda na sio kutaka kumpa msaada wa msimango. Wema Sepetu sio mtu wa kupewa msaada, ni mtu wa kusapotiwa kwenye kazi zake anazozifanya. Kulipia app yake ndo kuonesha kweli unamsapoti Wema Sepetu.
Sawa?
Point sana.
Yaani hicho ni kitu ambacho kakiongea cha ukweli kabisa, kwa sababu hiyo msaada utakuja, hiyo ni kazi yake ambayo unaifanya. Kwanza utaenjoy wewe mwenyewe ukienda kuangalia vitu alivyoweka kule, alafu unamsupport, unafanya nini tu kama vile unasikiliza baadhi ya stories, unajifunza baadhi ya vitu kutoka kwake. Kwa hiyo ni vizuri kweli kwa njia hiyo wakamsupport na sio kusema tumchangie gari, mwisho wa siku mnaanza kumsimangia lile gari. Oh, mali iko hivi na hivi, kama ile jitokeza kusema kwamba gari letu tunaanza kubebea umbwa. Sasa gari mmemchangia mtafuta, anaweza kumpangia matumizi. Kama mmemchangia, acha itumie anavyotaka yeye mwenyewe na sio mwanze kumpangia afanye hiki na hiki na kile.
Anasema kwamba Bestizo, nimelipia ila app haifunguki, sioni content. Mange Kimambi sasa huyo anaanza kulalamika.
Okay?
Anasema nimelipia ila app haifunguki, sioni content, na mimi anakuwa mlalamishi kama wateja wangu wa app.
Ila it doesn't matter. Anasema kwamba to me, nione content au nisione content, I just wanted to support her. Kulipia kwanza, hayo ya kuona content ni baadaye. Wema Sepetu, mimi nakupendaga sana sababu wewe ni mwelewa sana yani. Hata nilivyosema watu wasikuchangie walinielewa naongelea nini. So wala hukunununia, ingawa fans wako wote walininunia. Unaona?
Okay. Kwa hiyo analalamika naye video hazionekani kama vile analalamika kwa Mange Kimambi tukifungua hapo yako ina ganda si nini? Gap lenyewe la ovyo. Watu wana mambo.
Anakwanga hawatukanagi wale.
Wanani?
Wale wanaozo pumbavu alia block libovu nimelipia.
Si lakini bado si inazunguka, si install upya update ni nini kila muda.
Anaambia.
Watu wanasema mapam.
Anaambia sio hivyo.
Anakuwa mpole sana. Hapo kaka, lile kuna mdada mmoja mtukana wewe tukana tusi zito sana. Japo lako inakuwaje kuinstall? Akatoa maelezo vizuri sana. Unafanya hivi na hivi na hivi. Na akasema lakini mwaka ndo kila rangi yani. Tena mtu kwa sababu tu lakini kaongeza app yako ikoje? Lakini tusi kubwa sana akashamtukana. Wewe nini? Hii app yako inafanyaje kazi? Hebu lakini ashatukana kwanza huko. Akaelezea tu kinyonge. Ndio app lenyewe la ovyo ovyo tu, hapana ngoja nifanye hivi. Nakuwa mpole. Sasa biashara ndo maana biashara. Ukiwa unatengeneza msingi, ukiwa unaanza kwanza kupambana kuweza kuinua, kufika mbali, lazima kidogo utengeneze, uwe mpole na watu wakuzoee. Ukishakuwa mkubwa sasa zaidi, mkubwa zaidi, unajiamini, unawatukana hata watu, tokeni.
Unaweza hata kwa block watu baadhi.
Sasa unajua una watu karibia hata milioni 5. Sasa kutoka watu 200, 300, 20. Hatari sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba dada wa taifa Petimani huyo. Anasema kwamba dada wa taifa, ukisema wewe mie siwezi kukupinga. Nimeshalipia hapo zote. Wema Sepetu na Mange kote nimo.
Watu wanapenda umbea hao. Yaani mtu anayelipia kwa Mange anapenda umbea vibaya sana. Nimeona watu mpaka wanamwambia Mange Kimambi pandisha kwa mwezi 3,000. Mange Kimambi akasema kwamba naifanyia kazi. Sasa, yaani kwa sababu ameanza kuona mwitikio ni mkubwa sana.
Mkubwa.
Kwa hiyo huenda si hii ya hizi anazosema sasa anapiga simu mara bukubuku, utashangaa anza kupigwa mara 5,000, mara 10,000, ataona mwitikio.
Na unajua kule pia sio tu umbea.
Ya kuna vitu vingi pia, kuna tips za mpaka mambo ya diet, mambo ya nini, kwa watu wanaingia kule.
Na mataarifa mengine mengine anakuwa na post. Hata kwa kwamba ai baba Taraji hadi kwa Mange Kimambi upo. Ya paka akasema ni balaa na nusu.
Kila kona.
Kwa sababu kwamba kwa Wema Sepetu mimi nipeni namba ya malipo tu, hata bila app mimi nalipa tu.
Haijalishi kama Kimambi
Mimi hapa kaja akasema sasa nani akupe namba ya malipo? Ingia kwenye app yake utapata namba ya malipo.
Mange hata Mange anasema kama amelipia lakini content haoni, lakini haijalishi hata kama nisipoziona mimi fresh tu yani.
Eti mimi nipeni namba ya malipo ya app hiyo, maana yake alipia hata bila app.
Yani hata yani anataka tu alipe hela kama hela hii hapa.